Ni moja kati ya vyuo vikuu maarufu sana barani Afrika, lakini kwa Tanzania ndio chuo kikuu namba moja. Chuo hichi ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, University of Dar es Salaam. Hapa wamesoma watu wengi sana maarufu, zinafundishwa kozi nyingi, lakini leo si tumekuja kwa ajili ya kozi ya sanaa bunifu, nikimaanisha creative art. Hapa wanafundisha masomo mengi, ila mimi nimefuata wanamuziki ambao wanachukua shahada ya muziki hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tutaona performance zao, lakini kubwa usitoke nje ya leli, jambo letu ni lile lile, DANSI la Bongo, muziki wa dance kutoka nyumbani Tanzania na kona zote za bara la Afrika. Hapa leo tunaenda kuunguruma na wasomi wanaosomea huu muziki. Je, wanaweza kuchuana kwenye soko la mtaa? Je, wanafanya vizuri? Kinachosomwa kipo au mambo yako kwenye makaratasi tu? Lakini nikwambie binafsi kama kawa naitwa Golden Golden Journalist ya Solo Sankara, sura ya TV sauti ya radio. Leo niko University of Dar es Salaam, chuo moja kikubwa sana, na hapa tumekuja kuona burudani kubwa sana ya muziki ule ule wa dance kutoka nyumbani Tanzania na kona zote za bara la Afrika. Unaweza kuendelea kunicheki kama kawa tunapatikana kwenye namba yetu ya simu ile ile 0718 444 301. Ukiwa ndani ya Tanzania unatuma message ya kawaida, lakini ukiwa nje ya Tanzania unanicheck kwa njia ya WhatsApp na Golden TZ1 Instagram vile napatikana. Kwa hiyo unaweza ukanicheck huko ukanifollow tukashare mambo mbalimbali, kwa sababu uzuri dunia sasa iko kiganjani. Lakini kubwa nikwambie tu na nikuhakikishie tu kwamba tunapatikana vizuri Star Times channel namba 446 kwa yule mwenye dishi, Antenna channel namba 102, Continental ni channel namba 10. TBC2 ya kijanja zaidi. Ngoja tukaone maujanja kutoka University of Dar es Salaam, Creative Art hapa, sanaa bunifu. Twende tuone.
Vulindlela wema mgobozi eunyana wami helele uyashada namhlanje. Vulindlela wela manyabusa subanomuda nyana wami utatile bekingazi yomundu makoti unyana wami eujo ile bisa maadibele usezoswede uze mshwadweni kuyashadisa namhlanje bebe sithi unyana wami lisoka bebe sithi angekashade vulindlela vulindlela wema mgobozi eunyana wami helele uyashada namhlanje vulindlela wela mangiyabusa subanomunda nyana wami uthathile bekingazi yambona makoti unyana wami ujongile maadibele usezoswede uze mshadweni kuyashadisa namhlanje bebe sithi unyana wami lisoka abebe sithi angekashade vulindlela.
Wema Mkombozi, Vulindlela, Kelumona, Vulindlela, Wema Mkombozi, Vulindlela, Kelumona, Vulindlela, Wema Mkombozi, Vulindlela, Kelumona, Vulindlela, Wema Mkombozi, Vulindlela, Kelumona.
Aibo! Eh! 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 Aibo! Kodwa wena mangobese Unomona ngoba unanyana unentombi zodwa yo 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 mangobese unomona awunaye unyana njengowa bengingazi yambona umakoti unyana wami ujongile maodibele usezoswede uze emshadweni kuyashadisa namhlanje bebe sithi unyana wami lisoka bebe sithi angeke ashade vulindwe
Vulindlela wema mkombozi,
vulindlela kelumona
vulindlela wema mkombozi, vulindlela kelumona, vulindlela wema mkombozi, vulindlela kelumona, vulindlela wema mkombozi, vulindlela kelumona.
Vulindlela wela mongiyabuza suba nomunda nyana wami uthathile vulindlela wela mongiyabuza suba nomunda nyana wami uthathile vulindlela wela mongiyabuza suba nomunda nyana wami uthathile vulindlela wela mongiyabuza suba nomunda nyana wami uthathile
Wema mkombozi,
vulindlela kelumona vulindlela wema mkombozi vulindlela kelumona vulindlela
wema mkombozi, vulindlela kelumona, vulindlela wema mkombozi, vulindlela kelumona.
Haibo.
E bwana, tunajua ndio maana tunafanya tunachokijua, kwa sababu ujuaji ndo kila kitu, lakini ujue tu unachokifanya. Kilichofanyika hapa kimefanywa na mwanafunzi kutoka Creative Art, wenyewe wanaita sanaa bunifu. Naam, DANSI LA BONGO, sisi hatuna mipaka. Sehemu yoyote ambayo inafanya muziki mzuri sisi tunaenda, kwa sababu tunahakikisha tu tunakuletea ile burudani ambayo huwezi kuipata sehemu nyingine. Nilikutambulishia tulipo, lakini kwa uzuri ambayo umechelewa chelewa kidogo. Naitwa Golden Golden Journalist Solo Sankara, sura ya TV sauti ya redio. Tulikuwa Mtoni kwa Madiba, aliyetupeleka huko moja kwa moja ni naye hapa. Mambo vipi?
Poa poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Hata tabasamu linaonyesha kweli si haba.
Sana. Kabisa.
Kwa faida ya yule ambaye anatazama DANSI LA BONGO muda huu na aliyeona performance yako, unaitwa nani?
Okay. Okay. Yeah. Kwa majina naitwa Doreen Benjamin, unaweza ukaniita Doreen Ben. Ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 hapa idara ya sanaa bunifu na anachukua kozi ya muziki. Ndio, ndio.
Oh, Doreen, kozi ya muziki.
Ndio.
Kwa nini muziki sio kitu kingine?
Ni kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa napenda tangu nikiwa utotoni yani.
Naam.
Kwa hiyo I was like, okay, hiki nahisi nikienda chuo nitakienjoy kwanza, nakipenda, alafu nitakienjoy katika kusoma tuseme, ya kujifunza, na ndo niko hapa mwaka huu namaliza.
Okay. Na safari yako ya muziki ulianzia chuo au ulianza kabla hujafika chuo?
Nilianzia hapa chuo.
Okay. Maana before huko ulikuwa unasoma ulikuwa hujui kama utakuja kuwa mwanamuziki.
Nilikuwa sijui kwanza, nilikuwa sijui kama kuna kozi ya mziki katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini nilivyokuja kuona nilifurahi sana.
Kwa hiyo ulikuwa hujawahi kuimba kabisa
Nilikuwa naimba lakini sio very serious, yeah.
kwa level hizi.
Tuseme sasa hivi nime, yeah.
Okay. Doreen, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mzaliwa mkoa wa Kagera, ndio.
Kagera. Okay, ni Muhaya.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo familia iliruhusu ukasoma muziki au kulitokea mbinde fulani mpaka ukafanikiwa kusoma muziki?
Kwa hiyo kwanza ilikuwa ni changamoto kwa jamii inayonizunguka kukubaliana na hii kitu, lakini mwishoni walikuja kuelewa na wakanisupport mpaka sasa hivi niko hapa.
Game ya muziki wa Kiafrika hata muziki mwingine ina wadada wachache sana.
Ndio.
Hasa muziki wa live wanadada ni wachache na wengi huwa wanakuwa wanaitikia tu.
Kabisa. Ndio.
Malida wanakuwa ni wanaume wengi. Hata wamiliki wa mabendi mengi, hata kwa Tanzania bendi ambayo inaheshimika kama bendi ni RJD tu, tuseme ndio bendi kubwa na kongwe.
Ndio. Ine, yeah.
Lakini nyingine nyingine hizi kuona mwanamke ameshika hatamu ni mara chache sana.
Kabisa.
Wewe unahisi nini hapa? Kuna nini hapa baina yenu nyie na muziki wa live?
Nahisi naweza nikasema labda ni kuto kujiamini kwetu sisi. Umeona kwamba tukishajiamini kile tunachofanya kwamba tunaweza na we can, yani tunaweza tuseme ni rahisi kwetu sisi kwenda kujitokeza na kufanya hicho kitu.
Doreen, wewe ni mwanafunzi na unasoma, na uzuri unasema unachukua shahada kabisa.
Ndio.
Unataka ukimaliza hapa uwe mwalimu au ufanye muziki sasa huko mtaani?
Nina mpango wa kufanya mziki, lakini pia nitaongezea, kuna somo pia nataka nijifunze zaidi kwenye swala la sound engineering.
Ndio.
Napenda nije kufanya hivyo hicho kitu.
Okay. Kwa hiyo wewe unakuja, malengo yako ni kufanya muziki.
Yeah, kwa mbeleni. Ndio.
Target yako ni ipi? Kwa sababu kuna muziki wa aina nyingi. Mimi leo nimekuomba unifanyie muziki wa Kiafrika, lakini kuna muziki mwingine wa aina nyingi sana ambao ombwe bado la watoto wa kike ni kubwa.
Ndio.
Wewe umeplan nini sasa? Ile umeshamaliza pepa.
Okay. Kwanza mimi ni mwanamuziki, si ndio? Na muziki wa dance napenda, lakini ningependa nitakuja kujikita sana kwenye muziki wa kitamaduni. Kwa sababu gani? Kwa sababu muziki wa kitamaduni unatutambulisha sisi kama Watanzania. Kuna muziki wa dance Tanzania na nje ya Tanzania, lakini wa Kitanzania ni ile ya kitamaduni.
Ndio.
Kwa hiyo nina plani ya kuweza kutangaza nchi yetu kwa kupitia miziki ya kitamaduni nje ya Tanzania.
Ushapanda panda majukwaa mengine zaidi ya hapa chuo.
Ndio, nishawahi.
Vipi vibe lake ulionaje?
Vibe ni kubwa, linakubalika sana sana.
Na ukitoka watu wanaomba namba nini?
Muhimu sana.
Kwa hiyo na vipi, maana mkitokaga stejini na nini watu wanafika sana, ushawishi, vishawishi shawishi ukutana navyo hivyo?
Vishawishi katika swala la kazi ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ni kuepuka.
Wewe unatoka tokaje? Au kuteleza si kuanguka, unajipukuta safari inaendelea?
Hapana, hapana. Kuna mbinu tu unakutana nayo na ya hiyo.
Ndio. Kwa hiyo kwa kumaliza maliza basi, kwa sababu tuko na listi ndefu ya maperformer, nadhani wewe ndio umeanza.
Okay. Sawa. Kabisa. Ndio.
Tuambie unapatikanaje kwenye mitandao yako ya kijamii?
Mimi mtandao wa kijamii utanipata kwa Doreen Ben, Instagram, Facebook. Ya, napatikana kwa Doreen Ben.
Bwana anaitwa Doreen Ben, mmoja kati ya maperformer ambao tulikuwa nao na ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hapa anasoma muziki. Na kikubwa ni kwamba wana DANSI la Bongo leo niko na package kubwa sana ya performance tofauti tofauti. Nimesema nipate angalau cream ambayo itafanya muziki wa Kiafrika ili wana dance na wenyewe mjaji. Nimekwambia unaweza kaendelea kutuandikia kupitia 0718444301. Kama uko ndani ya nchi basi unatuma kwa message za kawaida, nje ya nchi unatuma kwa njia ya WhatsApp, kwa sababu Lubumbashi, Burundi, Murakomeye mnatupata vizuri sana. Uzuri TBC2 ni ya kijanja zaidi, ni ya wote. Kwa hiyo Afrika nzima sisi tunatazamwa, so endelea kutufuatilia vizuri. Naagana na mrembo, ila nikitoka ujue kinakuja chuma kingine kufanya makamuzi kama aliyofanya mwanadada. Bwana, kwa mwisho mwisho kumalizia, nini ambacho ulipenda ushare na Watanzania, ambacho ulipenda siku moja uje kuzungumza kwenye vyombo vya habari, ukipata nafasi utakizungumza?
Napenda kwanza kuongea na wazazi kuhusiana na swala zima la sanaa.
Naam.
Wasichukulie kama sanaa ni swala la kihuni, hapana. Kuna watu wengi sana wana uwezo kuanzia wakiwa wadogo, lakini wazazi wanapuuzia hicho kitu. Ina maana wakisema washikilie kuanzia utotoni, wanaweza kuinua zaidi na wakawa watu wakubwa.
Kwa hiyo wazazi, tujaribu kufikiria hili na tusilipuuzie hilo.
Wazazi tunazungumza na nyie, tunawaita mara tatu wazazi wetu ambao mko nyumbani, ambao mnaamini ndoto zetu sisi labda ziko sehemu nyingine, kumbe ziko kwenye muziki. Tunaamini hii sanaa tunaifanya, ndio maana tunaifanya siku zote. Tunaenda kukuonyesha kwa nini tumechagua hichi kitu wazazi, na mtu support tena. 1, 2, 3, toreka.
Totombe. Angongango yango yo yango yo, ongongango yango yo yango yo, otango yako robao yango yo, eloko le bidama yango yo, esamba ba mituka o eloko yo, esamba ba lupango eloko yo, apotope mikiriobe neloko. Eloko yango nini miziki, eloko yango nini miziki, nalelo biso yo bakolombonda o, nalelo biso yo bakolombonda o, lego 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 lego. Sijui nkakope au niibe au nijiue. Oyani nami ipo siku moja nkipata pesa nami ninunue sabufa. Oyani nami ipo siku moja nitanunua enesi nami niwalingisie chupa wanichue wanitue nami nitambe. Nasema oh, oh, mama yo, nasema oh mama oh, oh. Hizi pesa zitanitoa roho, hizi pesa zitanitoa roho, hizi pesa zitanitoa roho, hizi pesa zitanitoa roho. Huwa nawaza mpaka napagawa, muda mwingine naufikiria uchawa, nawaza bosi akinuna eti nami nune, nawaza bosi akicheka eti nami ncheke. Hoyani nami ipo siku moja nikipata pesa nami ninunue sabufa. Hoyani nami ipo siku moja nitanunua enesi nami niwalingisie chupa wanichue wanitue nami nitambe. Nasema oh, oh, mama yo, nasema oh mama oh, oh. Hizi pesa zitanitoa roho, hizi pesa zitanitoa roho, hizi pesa zitanitoa roho, hizi pesa zitanitoa roho. Huwa nawaza mpaka napagawa, muda mwingine naufikiria uchawa. Pull up.
Ni kama Faustin Ipupa Nsimba, Fally Ipupa, Sirkapla Merveille, lakini tunampata hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, sanaa bunifu. Moja kwa moja ametupa burudani hiyo ya Kiafrika. Mimi sizungumzi sana, nataka nikuletee tumjue naye kwa sababu tunataka kuleta kizazi kipya cha muziki wa Kiafrika, lakini pia kizazi kipya kinachofanya muziki wa kweli, muziki halisi Ambacho tumekifuata hapa masomoni, wenyewe wako masomoni, lakini sisi tunapata masomo yao, kwetu sisi ni burudani. Bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko vizuri?
Bomba kabisa.
Mzee wangu, kwa faida ya mtu ambaye anatutazama pia na mtu ambaye kwa leo ndio siku ya kwanza kutazama Dansi la Bongo, jitambulishe, unaitwa nani?
Yeah. Official majina ya vyeti naitwa Salum Saidi.
Naam.
Ya, na jina ambalo nalitumia kama la kisanii Laizi.
Laizi.
Yeah.
Laizi, umeanza na ngoma ya Fally Ipupa.
Yeah.
Mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana, tuseme wanamuziki, maana it's not msanii tu wa kawaida, ni level nyingine sana.
Sure.
Anapiga vyombo, anaimba.
Yeah.
Kwa nini umeamua kumchagua yeye kuanza naye kwenye mashup yako?
Kwanza ni mtu ambaye huwa namsikiliza, lakini pia napenda mziki ambao anaufanya. Ndo maana nimechagua kuimba nyimbo yake.
Kuna Associate, sio kuna Maria PM, sio kuna nini? Why Elokoyo?
Nafikiri sababu kubwa ni nyimbo yenyewe kwanza jinsi ilivyo.
Naam.
Kwa sababu hata Associate na Ngai ni tofauti na Elokoyo. Ukiangalia hata maadhi yake, hata jinsi ya vibe jinsi ilivyo.
Naam.
So nimeichagua hiyo kwa sababu ina vibe kwanza na pia ni nzuri.
Hii ngoma Fally Ipupa alirudia kutoka kwa mwanamuziki mmoja anaitwa Aurlus Mabele.
Yeah.
Ilishafanya vizuri huko nyuma, yeye akaja akaipiga kopi, alilipa pesa nyingi sana ili aifanye hii nyimbo.
Yeah, sure.
Yaani unajua unalipa pesa ili urudie kazi ya mtu mwingine.
Yeah.
Kwa kufuatilia kwako muziki, ni kazi gani ulishaisikia ukasema mimi naweza nikalipa pesa yote kama Fally alivyolipa ili tu hii kazi niimiliki na mimi iwe ya kwangu niimbe kwa mara ya pili?
Kuna nyimbo nyingi, lakini nafikiri kuna ngoma sasa hivi sijui kama nitafanikiwa, lakini kuna nyimbo ya Libianca People. Nafikiri nawishi sana siku moja naweza nikapay amount ya pesa nyingi ili mradi tu na mimi ni at least hata na popular.
Pesa. Kuna watu hawaifahamu, hata mwenyewe ndo unaisikia kwako.
Ni nyimbo popular sana.
Kidogo unaweza ukatupa.
Yeah.
Fanya kitu.
I have drinking more alcohol for the past 5 days. Baby, check on me. I did you look for me? I walk in the room as I read, and I don't smoke banga. Did you check on me? I did you look for me?
Anaitwa nani umesema?
Libianca.
Libianca jamani.
Yeah.
Atatusamee tu baada ya miaka kadhaa tukishaokota hayo maokoto tunaweza tukamlipa basi ili angalau kazi iwe ya kwetu.
Yeah, kabisa.
Na inawezekana, lakini haya mambo kwa sababu ni kuamua tu.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ngoma unasema kabisa ipo siku unaweza kulipa.
Yeah. Ipo siku kabisa kwa sababu naikubali sana.
Unaweza ukafanya kitu. Safari yako ya muziki najua watu wanaijua ili kuanzia. Kuna watu wanaijua na watu wengine hawaijui. Hata mimi binafsi sijui imeanzia wapi.
Yeah, sure. In short, safari ya muziki, kwanza napenda muziki mpaka nasomea muziki, napenda muziki na nilianzia form 1 huko kama watu wanavyoelewa form 1, form 2 mpaka kufika level ya advanced level mpaka sasa hivi kufika level ya chuo, bado tunaishi kwenye muziki.
Naam.
Kwa hiyo kuanzia form 1 mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo ulikuwa unafanya fanya muziki.
Yes.
Umesoma wapi form 1 mpaka form 4?
Form 1 mpaka form 4 ipo Morogoro, inaitwa Kikeo Sekondari, ipo maeneo ya Mgeta huko.
Ipe umaarufu shule yako. Morogoro. Safi sana. Okay. Huko ndo ulianza muziki rasmi.
Yeah.
Vipi game unaionaje?
Game ni tata, lakini nafikiri tuna nafasi pia.
Naam. Okay. Si tumesoma, tuko vizuri na tunategemea kufanya makubwa pia kwenye muziki.
Kweli kabisa.
Unafanya muziki kama plan A au una kitu kingine ambacho unakifanya?
Sidhani kama nalizungumzia sana hilo, lakini nafikiri nafanya mziki.
Kwa sababu kuna watu wengine ni maproducer lakini anafanya muziki, anapiga vyombo, anafanya yani muziki it means nasema kuimba kama plan A au kuimba ni plan B, ila una kitu kingine cha kufanya, plan A kiko kwenye muziki,
Yeah. Yeah, kuimba hapana, plan A ipo kwenye mziki, lakini kuna baadhi ya vitu pia navifanya.
kwenye kuimba. Okay.
Yeah.
Ya, wewe unahisi chuo kimekusaidia mpaka ulipofika?
Kabisa. Kabisa. Sikuwa hivi. Yeah, kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo vimenifundisha mpaka sasa hivi nimekuwa tofauti kabisa.
Kuna watu ambao wako nyumbani wanaamini kwamba kusoma muziki labda kufanyaje ni kupoteza muda, kwa sababu muziki unaweza ukaenda beach ukafanya mazoezi, ukajiunga na bendi ukafanya mazoezi, kuna walimu, kuna wapigaji, dunia sio kijiji tena, una Google unafanyaje, unatoboa.
Sure.
Una kipi cha kuambia hawa?
Mimi nataka ni wa-prove kwanza long wanakosea, kwa sababu mziki ni kama kozi nyingine, mziki ni kama Mtu anavyoweza kusomea kitu chochote kile na anawezekana akafanikiwa mtu kupitia mziki.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo na mind za wazazi pia zianze kubadilika sasa, kwa sababu dunia saizi hatupo ya kipindi kile kwamba mtu akiimba anaonekana muuni, mtu akiimba anaonekana hivi. Watu wanatakiwa wabadilike. Mziki ni sehemu ya biashara, mziki ni sehemu kubwa sana ambayo inawezekana ikamfanya mtu akapata kipato, inawezekana mtu akapata fan base, akapata na vitu vingi sana kupitia mziki. Kwa hiyo wabadilike, yes.
Yes, na mi nataka kujua sasa, tumeona unafanya nyimbo nyingi, unachanganya ladha na kwa wasiokujua unaimba mpaka miziki hata singeli unaimba.
Yeah, kabisa.
Sasa twende moja kwa moja. Nini ambacho kuanzia sasa kuendelea ulichojipanga kumpelekea Mtanzania ambaye anakuangalia sasa hivi kupitia DANSI la Bongo?
Tanzania wategemee ladha tofauti tofauti kwanza. Kuna ladha za Bongo Flava, lakini kuna ladha za singeli, kuna ladha za mapiano na rap pia. So kitu ambacho watakipata kutoka kwangu, naomba tu wakipokee kwa sababu tupo kote.
Haya, kwa kumaliza maliza, unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii?
Kwenye mitandao ya kijamii Instagram Laizer_BM pamoja na Facebook. TikTok unanipata kama Laizer_, lakini pia YouTube na kwenye digital platform zote unanipata kama Laizer. Na uzuri kwa sasa hivi tuna nyimbo ambayo ni mpya inaitwa Naungaunga. Watu waende kule wakaitafute Laizer Naungaunga, kule unaipata kwenye digital platform zote. Ukienda kule unaisikiliza ukausikiliza uandishi.
Ayo. Yelelelilelelelilo. Oh, oh, mama. Hasira za nini wewe bwana? Hasira za nini wewe bwana? Wataka kuniua bure bwana. Wataka kuniua bure bwana. Yule si wako wala si wangu. Chuki ya nini kati yangu mimi na wewe? Chuki ya nini kati yangu mimi na wewe? Nasema
Sina makosa we Bwana, sina makosa we Bwana, sina makosa we Bwana, sina makosa we Bwana.
ayo. Oh, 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 oh. Oh, nasema aha. Lelelelilelelilo. Oh, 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 mama. Hasira za nini wewe bwana? Hasira za nini wewe bwana? Wataka kuniua bure bwana. Wataka kuniua bure bwana. Wewe una wako nyumbani, nami nina wangu nyumbani. Chuki ya nini kati yangu mimi na wewe? Chuki ya nini kati yangu mimi na wewe? Nasema sina makosa we bwana.
Sina makosa we Bwana, sina makosa we Bwana, sina makosa we Bwana, sina makosa we Bwana.
Ah, ayo. Oh, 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 oh. Oh, nasema aha. Aha. Twende, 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 twende. Aha. Aha.
Zake hawanitaki, oh nasera mama.
Naomba picha yake Onzela mama.
Ingawa ndugu zake hawanitaki, oh nasera mama yeye.
Naomba picha yake Onzela mama.
Aha. Oh, ingawa ndugu zake hawanitaki, oh nasera mama yeye.
Naomba picha yake Onzela mama.
Ya ya ye, ya ya ye. Yani ingawa ndugu zake hawanitaki, oh nasera mama yeye.
Naomba picha yake Onzela mama.
Ingawa ndugu zake hawanitaki, oh nasera mama ya ya le, ya ya ye.
Naomba picha yake Onzela mama.
Twende twende twende. Aha. Aha. Twende tena, twende, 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 bado twende, twende tena, twende, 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 twende. Unaitwa muda wa kunyonga eh? Aha, twende. Nyonga, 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 kiuno nyonga, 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 paka chini nyonga, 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 nyonga tena nyonga, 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 nyonga. Twende, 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 twende. Aha, hii ni miziki ya wakubwa eh? Ah. Wapi timu ya mabingwa? Nataka nione timu ya mabingwa wanachezaje. Aha. Oh, cheza kama Mayele. Cheza kama Mayele. Cheza kama Mayele. Cheza kama Mayele. Twende tetema, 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 twende tetema, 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 twende tetema, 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 twende tetema, tetema, tetema. Ah, twende, twende. Twenze tu ni Msimbazi eh? Tukamkabidhi mtu kiatu chake bwana. Aha. Twende, twende, twende. Mpe kiatu, mpe, mpe tena, mpe kiatu chake, mpe, mpe tena, mpe kiatu chake, mpe, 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 mpe tena, mpe. Moja, mbili, twende twende, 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 twende. Aha. Aha. Doze, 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 doze. Wapi Papa Godi solo? Anapiga solo eh. Aha. Twende. Abednego. Aha. Nataka nimsikie Abednego peke yake. Anapiga piano eh. Twende. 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 Wapi Baharia? Anapiga bezi eh. Baharia. Twende. Aha. Wapi Nari? Anapiga second piano eh. Twende. Twende. Aha.
Aha. Aha. Oh, ingawa ndugu zake hawanitakie, oh, nasera mama.
Naomba picha yake Onzela mama.
Ingawa ndugu zake hawanitakie, oh, nasera mama.
Naomba picha yake Onzela mama.
Bwana, bado hatujafika mwisho. Yaani Kigoma kama tungekuwa tunazungumzia leli, lakini hapa tunazungumzia muziki ambao unaenda kuisha mwisho wa kipindi chetu. Uzuri ni kwamba sisi tunafanya vile tunavyojisikia, tunafanya vile tunaweza, kwa sababu sisi ndo sisi, wengine wote wanafanya kama wao. Na kama unaona inakutosha unachokifanya fanya, na sisi wache tufanye yetu, kila mtu atoshane kwa upande wake. Vijana wanafanya kazi kiukweli. Moja kati ya vitu ambavyo vinanifurahisha ni kwamba hata ule muziki wa zamani ambao umeusikia umefanyiwa vizuri, wamefanya mashup fulani hivi. Yaani huwezi kufanya kama yeye, lakini ukifanya kama wewe afu ikawa poa, na sisi tuna enjoy vile vile. Bwana leader ambaye ulikuwa una lead band yako ya zamani sana, umeturudisha miaka 60 huko.
Yeah.
Mambo vipi mzee?
Poa kabisa, unyama sana, unyama wanasema unyama.
Kwema? Safi.
Safi kabisa.
Kwa faida sasa, unajua tunatazamwa na watu wengi sana. Wengine wanakufahamu, wengine hawakufahamu, lakini pia kuna wadau wa kwanza kabisa. Yani kuna mtu leo ndo mara yake ya kwanza kuupenda muziki wa zamani kwa sababu umeimba wewe.
Yes.
Naomba ujitambulishe na yeye akujue, maana ndo shabiki yako mpya kabisa.
Okay. Mimi kwa majina yangu halisi naitwa Rafaeli Ndunguru, Mngoni wa Kusini, lakini unaweza ukanipata kwenye kazi za sanaa sasa mziki kama Richbon Baska.
Naam.
Haya ndio majina naitwa.
Richbon Baska.
Yeah.
Richbon Baska.
Baska.
Kwa nini Baska? Na wewe ni Ndunguru.
Baska. Baska maana yake ni mwanamuziki anayefanya mziki wa mtaani. Yeye mwenyewe anauelewa vizuri, lakini watu wanaomzunguka hawauelewi. Yani mpaka siku aje kuonekana kwenye labda vyombo vya habari vikubwa au kibongobongo tunasema ametoboa.
Okay.
Akishatoboa watu ndo wanamuelewa.
Ndio watu wanamuelewa.
Yeah.
Okay, ni hustle fulani zinazochukua muda mrefu kama tuseme akina nani?
Yeah, of course.
Akina Chidi Benz walichukua muda mrefu sana kujitafuta, wakaja wakatoboa kina Darasa na nani, afu watu wakaja.
Yeah. Wale ndo baskers wenyewe sasa.
Okay.
Yani kwa maana halisi sio baskers kwa sababu hawakai mtaani wakafanya mziki na magitaa labda na bendi bendi. Ndio maana halisi ya baska, lakini tunaweza tukampa mtu ya tukamsema mtu ni baska, yeye amehaso kiasi ambacho rafiki zake, wana, ndugu hawamuelewi, yani ile ni yeye tu baadaye, yani hivyo yani.
Okay. Okay. Tukaotolea mfano. Wakaja kuelewa baadaye. Yaani ni nabii fulani ambaye hakukubalika before. Safi. Kwa nini na wewe unahisi majina huwa yanaumba, isije kakupa haso kwa muda mrefu kwa sababu ya kujiita Baska?
Yani mpaka kufikia leo mtu anaweza akaanza kunielewa leo sasa, kwa sababu kama hivi mtu atakuwa labda yuko ananiangalia sasa hivi kwa television.
Okay.
Kwa nilikotoka, yani mimi sijaanza kufanya muziki jana, unajua.
Okay.
Kiukweli sijaanza kufanya muziki jana, labda niseme mwangu imekuwa zali nimefanya alafu ndio hivyo leo niko naonekana.
Afu umetoboa.
Sijatoboa sawa, lakini mpaka hapa nilipofikia yani sijaanza leo.
Ndio tobo lenyewe.
Labda
Hata usijali, hili ndio tobo lenyewe. Ehe.
pengine tuombe Mungu ya.
Amini tobo ndo hili. Baska.
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo vijana wengi tunapitia ni kukata tamaa. Yaani kitu ambacho kinatuangusha ni kukata tamaa. Yaani tunajikuta kama ile huyu kashatoboa, mimi nimeshakaa muda mrefu, mambo hayaji na hivi. Ilishafika siku wewe ukasema da, Baska labda ningefanya kitu kingine, sifanye muziki.
Mi mwanangu sina kiwembe, sina kisu, sina mkasi, sina chochote cha kukatia tamaa. Yaani siwezi kukata tamaa.
Kwa hiyo wewe siku zote uko focus.
Mwanangu mpera mpera mpaka tukafike yani.
Okay. Kwa hiyo tunaenda mwisho, tunategemea nini sasa?
Mpaka tukafike.
Kwa sababu muziki uko aina nyingi sana. Sisi tumejitafuta, tunataka tujitafute sehemu gani ambayo tutatuliza akili na kufanya maisha.
Mimi kiukweli mimi ni package ambayo kwa namna moja ukikutana na mimi mara moja unaweza usinielewe.
Okay.
Unaweza ukasema nina tamaa ya kufanya vitu vingi, lakini why I call myself a full package. Mimi ni music producer, mimi ni nafanya, asante, nafanya baadhi ya instruments, mimi nafanya vocal, naimba kama hivyo unavyoona.
Okay. Hongera sana. Okay.
Mimi nafanya recording music, lakini pia mimi nafanya band.
Okay.
Mimi nimeingia darasani kama unavyoona hapa, tuko chuoni kwetu, nasoma degree ya muziki ndio namaliza hivyo.
Okay.
Kwa hiyo nina sehemu nyingi nyingi za kugusa kwenye muziki, lakini my real focus is that mimi nataka kuwa msanii mkubwa na mzuri wa kuimba, sio tu mkubwa wa skendo kiki, nayeweza kuimba vizuri.
Naam. Uimbe.
That is why I learn.
E bwana, katika vitu ambavyo umenifurahisha ni kwamba kwanza Baska hakati tamaa kabisa, ni mshikaji ambaye yuko focus kinyama, lakini pia ni mwamba ambaye anajiaminia kinoma noma, anaweza kufanya vitu zaidi ya kimoja. Hii ni spirit ambayo hata kijana ambaye umekaa mtaani labda unafikiria kwamba mimi labda nitakanga viepe tu, hapana, na yenyewe ni kazi, lakini unaweza nikakushauri kidogo ukaongeza na kitu kingine cha ziada ambacho kinaweza kukufanya siku ili jambo likibuma ili linatoboa, kwa sababu uzuri hii dunia ni yetu sote, na dunia wanasema ni tambara bovu, dunia ni uwanja wa vita. Wewe usichague wa kupigana naye, wewe chagua jeshi lako, pigana na yeyote, pigana kivyovyote, ili mradi tu ushindi uwe upande wako. Kwa hiyo hiyo ndo message ambayo tumeshare kutoka kwake Baska. Baska,
Yeah.
tuna mengi ambayo tunatarajia kutoka kwako, lakini tuambie hapa kuanzia leo kuendelea, plan zako zikoje?
Plan zangu kuanzia sasa hivi, mimi kitu kilichokuwa kinanifanya nibaki nyuma mpaka sasa hivi, mtu kama hakujui of course kukupa nafasi na kwa ngumu sana, unajua eh?
Inakuwa ngumu ya.
Lakini mimi nina brother yangu, mtu pekee namba moja anayenisupport kwenye mziki wangu.
Naam.
Aliona wakati nateseka, wakati wote nateseka niko naye, anaona how much I hustle.
Ndio.
Kwa kitu kikubwa cha kwanza alichoamua kukifanya ni kuniwezesha. Yaani hakunipa hela, nenda studio mdogo wangu. Nyimbo zote nilizozirekodi mpaka sasa hivi nimezirelease. Ninakutana na masela vile, mwanangu kuna session ya bure hapa nini vile nafanya, lakini kitu alichoniwezesha kikubwa sana hata leo, yani mimi ningekuwa ndio Tanzania mzima ningesema Tanzania mzima tunajivunia.
Yeah.
Amenifungulia studio.
Studio yeye mwenyewe eh.
Studio yeah, ambayo sio ofisi, yani studio sio ofisi, studio kama miundombinu kwa ajili ya mimi mdogo wake nifanye muziki.
Okay. Naam. Kwa ajili yako. Anaitwa nani huyo labda pengine tutajifunza?
Yeye anaitwa Rafael Hiera.
Rafael.
Yeah.
Yuko hapa hapa Bongo.
Yuko hapa Dar es Salaam.
Okay. Kwa hiyo studio na ni cost kubwa sana studio.
Of course, sio yani hatuwezi kusema ni costi kubwa au ni costi ndogo.
Lakini 10 onward.
Kama kitu kinawezekana tafsiri yake tusifike kwenye kutaja gharama kwa sababu hivyo yani, lakini
Kwa hiyo yeye ni kutokana na kuelewa kazi zako tu akasema ngoja afanye kitu.
of course, and he is my manager, sio mimi tu.
Yeah.
Tuna rafiki yetu pia ambaye tuko naye pamoja, ni kama mwanamuziki mwenzetu. Muda sio mrefu pengine tutamfahamu, najua anajua vizuri, alafu atafurahisha taifa, unajua.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo safari ndio imeanza sasa, tutegemee nini sasa kutoka kwako?
Of course. Kutoka kwangu mimi naahidi kwa mashabiki zangu, naahidi kwa Watanzania, naahidi kwa Waafrika, naahidi kwa watu wote wanaopenda muziki mzuri. This is just like a start, unajua eh? Tumeanza mbali sana kutafuta tu hata watu watuone, watuangalie, lakini mwisho wa siku if like tunaanza kama hivi, tunafikia kupata bahati ya kuonekana kama hivi, and then hii ni nafasi ambayo tunatakiwa kulipa fadhila hizi kwa watu wanaotuangalia, kiasi ambacho tunatakiwa kutengeneza mziki mzuri, mziki wenye ujumbe na kuwafurahisha.
Naam. Bosca, tumezungumza mambo mengi sana.
Of course.
Na hata wewe unatazama utakuwa umeona kwamba namna ambavyo dunia ilivyo, sisi ndo TBC2 ya kijanja zaidi. Sisi tumefocus na vijana na burudani ndo maisha yetu. Kwa hiyo hata wewe kama unajua muziki mzuri, unajua kila kitu kinachofanywa na sisi na unaweza kukifanya pia, unakaribishwa. Unajua kuimba vizuri, haijalishi uko wapi, sisi unatuambia tutakufuata au utakuja tukupe nafasi dunia ikuone. Kwa hiyo Bosca, ni una haki ya kuonekana, na kama unafanya vizuri wao ndo majaji, kwa sababu wao ndo wateja. Kwa kumaliza, nami unavyopatikana kwenye mitandao yako ya kijamii ili tulete wengine pia waonekane.
Asante. Okay, asante. Instagram unaweza ukanipata ukiandika richbon_Baska, zote ni herufi ndogo. TikTok Richborn Baska, YouTube channel ni Richborn Baska. Yeah.
Pusha washa, mina stress imejaa kwenye kichwa. Hey, sogeza kitika nikueleze machache alonkuta. Oh, pusha washa, mina stress imejaa kwenye kichwa. Hey, sogeza kitika nikueleze machache alonkuta. Kuna kijana ananisumbua sana, mke wangu raha hana, nyumba na amani hakuna. Asizani mimi ni mkimya sana, mwenzie naumia roho yangu, isije baadaye mikupata lawama, nikaharibu CV yangu.
Baadaye mikupata lawama, nikaharibu CV yangu. Nasema mwambieni, hey. Oh, mwambieni, hey, nasema mwambieni, anapitaga kibarazani, nguo kashusha makalioni, anajifanya yeye muhuni. Wenzie tulianza tutabadilishana majengo ya serikali. Mimi niende jela, ye aende mochwari. Yeah. Asizani mimi ni mkimya sana, mwenzie naumia roho yangu, isije baadaye mikupata lawama, nikaharibu CV yangu. Asizani mimi ni mkimya sana, mwenzie naumia roho yangu, isije baadaye mikupata lawama, nikaharibu CV yangu. Ana yeah, yeah, yeah. Kama TV za kichogo kwenye kiolete chenga chenga. Yeah. Oh, yeah. Nasema sema mwambieni nitakufa na yeye. Ama zake ama zangu mimi nitakufa na yeye. Ama zake ama zangu mimi nitakufa na yeye. Ama zake ama zangu mimi nitakufa na yeye. Hey. Ama zake ama zangu mimi nitakufa na yeye. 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 Yeah. Ama zake ama zangu mimi nitakufa na yeye. Yeah. Ama zake ama zangu mimi nitakufa na yeye.
Kinachokufurahisha ndo hicho ambacho umechagua iwe furaha yako, na ambacho hakijakufurahisha basi hiyo sio furaha yako. Na sisi tumechagua muziki kuwa furaha yetu, ndio maana muda wote tunaotuona lazima tunafurahi sana. Uzuri performance za hapa bwana ziko sawa kabisa, ziko vizuri. Ni vijana bado wanasoma na wanajipika, kwa hiyo wanasema samaki mkunje angali mbichi, akishakuwa na umbo kubwa giant fulani hivi itakuwa ngumu sana. Niko na kijana ambaye ametupa burudani ya Pusha kutoka kwake Aslay, lakini yeye ni kutoka hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Bro, mambo vipi?
Bana poa.
Tuko vizuri?
Niko vizuri.
Wewe ndo pekee katika maperformer wote umekuwa mwisho na umetuimbia ladha tofauti. Umetupigia kitu fulani safi sana, lakini wewe pia ni mshindi, ndio maana umemaliza. Unajua legend ndio anamaliza eh? Ni mshindi. Sasa utasema unaitwa nani na ni mshindi wa nini?
Oh yeah, mimi naitwa Obi Love, the Child of the Capital City, Simba wa Chamwino aka Mwanangeto. So juzi nimeshinda tuzo ya Best Musician of the Year 2023 ya UDSM, lakini pia nimeshinda tuzo ya pili Best Performer ya 2023 pia. So nilishinda tuzo mbili. Wanajua kwa jina la Obi Love na nafanya mziki kwa jina hilo hilo Obi Love.
Obi Love. Sasa Obi Love, wewe umesema unatoka Capital City.
Yes. Yeah, the child of the capital city. Yeah.
Okay, Chamwino pale.
Yeah.
Safi sana. Unajua tunaye mmoja wa majengo sokoni pale. Angalau sasa hivi walikuwepo kina Mezbi, walikuwepo kina nani.
Mnyama kina Ngwea.
Life yenu kwenye mziki waga inakuja mnakuwa mastaa watu wa Capital City, alafu mnadozee tu ghafla. Mara muingie kwenye biashara ama yani kuna namna fulani ambao watu wa Capital City waga muendi straight moja kwa moja. Nimeona nianze na swali hilo kwa sababu natoka huko. Wewe mipango yako ipi?
Unajua mziki kila mmoja ana malengo yake na mipango yake. Kwa hiyo Inawezekana wakaenda wakaenda wanarudi wanashuka chini wanaenda wakilizika wana. So hata kwenye maisha kuna watu wanalizika, wakilizika watafutie hela tena zenu wanabaki wanakula zile hela zao. So inawezekana wao waliokuwepo ndo lifestyle yao, lakini kwa mimi binafsi, yani of course kwa Capital City tegemee nitafanya mambo makubwa sana.
Sawa. Ndio lifestyle yao.
Yani sitalizika kwa sababu mimi sio mtu wa kulizika.
Okay.
So hata kama nitafanikiwa vipi, so nitahakikisha na upushi sana mziki.
Nataka utuambie kwamba unahisi ulistahili kuchukua hizo tuzo?
Yeah, nilistahili kwa sababu ya zaidi nilivyofanya ndio maana imetokea, kwa sababu nisingestahili nisingechukua pia.
Sawa. Na tuzo ilikuwa zinatolewa na watu tu fulani, majaji tu peke yao, au kulikuwa kuna mpaka kula za watu wengine?
Watu hawakupiga kula, lakini majaji walikuwa wanatoa kula kulingana pia na watu pia walivyokuwa wanavyoitikia.
Wanavyoitika. Ah, okay.
Yeah.
Sasa mipango yako ni ipi? Maana unaweza ukamaliza hapa ukafanya vizuri sana, ila ukitoka hapa tukiingia mtaani mambo huwa yanakuwa magumu sana, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba game la mtaani na game la chuo ni tofauti.
Ni kweli game la mtaani na chuo ni tofauti, lakini mimi ukiachana na chuo nimetoka mtaani pia nimekuja chuo. Kwa hiyo mtaani ni nyumbani, ni sasa natoka nyumbani narudi nyumbani. Yaani natoka narudi nyumbani, yani.
Ah, okay. Kwa hiyo ulishafanya game pia mtaani?
Yeah, nishawahi kufanya game mapema kabla sijajiunga na chuo, na nilikuwa nafanya mitikasi nikiwa A level, nimeanza mziki rasmi mitikasi nikiwa A level. So nauelewa mziki kwa kiasi chake ikiwa mtaani. So sasa hivi hapa namalizia plani yangu na project zangu ni kwamba baada ya hapa nitasajili lebo and then kama nitasajili lebo, lakini mipango ya hivi karibuni ni kudondosha albamu. Yani nikitoka tu hapa ni kudondosha albamu yani.
Okay. Exclusive. Unakuja na albamu. Sasa hiyo albamu labda kwa haraka haraka tuambie hata jina tu la albamu inaitwaje?
Albamu kwa kifupi inaitwa Fui. Kwa kirefu chake Fui, Fui, Fui.
Hawafui. Fui, Fui, Fui.
Yeah, Fui. Yani from university to industry.
Ah, okay, from university to industry.
So industry, Fui.
Ah, okay.
So ina nyimbo 15. Ina nyimbo tofauti tofauti. Nimefanya hip hop, nimefanya singeli, nimefanya bongo flava, nimefanya reggae. So kuna vionjo tofauti tofauti, lakini kuna mziki mpya ambao ndio mziki wangu sasa binafsi.
Umekuja na version yako.
Yeah, version yangu ambayo naita Tao Music.
Town Music.
Yeah, Tao.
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 Why Tao?
Tao is a traditional advanced organized music.
Traditional advanced organized music.
Yeah. Tao.
Bwana anakuja na kitu kipya kabisa, traditional organized advanced music. Kwa hiyo tutegemee shule tumeenda tumepata madini, lakini pia na sisi tumetengeneza cha kwetu. Unavyokuja shule usitoke hivi hivi bwana, buni kitu alafu mtaa useme kwamba ni chenyewe au sio chenyewe. Una ngoma ngapi za Tao kwenye albamu yako?
Tao iko moja tu. Tao iko moja inaitwa Confidence.
Okay.
So kwenye albamu ikitoka ngoma ya Confidence inaitwa Confidence. Ndio Tao, ndio muziki wa Tao.
Tao yenyewe.
Tao ni muunganiko wa miziki mitatu. Mziki wa kwanza ni mziki wa Kigogo, lakini mziki wa pili ni mziki wa Bongo Flava na mziki wa tatu ni Amapiano.
Naam.
Sasa Amapiano, Bongo Flava pamoja na mziki wa Kigogo ndio umeleta Tao.
Na tradition. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo haina noma, kwa sababu hii ndo maana ya dunia, kwamba dunia ni bakuli au ni sinia, kila mtu apakue anachoweza, ili mradi tu usimguse mwenzako.
Yeah, anachokitaka, anachokitaka. Usimguse mwenzio nini, yeah.
Sawa. Kwa hiyo plan inayokuja ni albamu yako ya Tao.
Yeah. Yeah.
Tusiwajaze sana mambo mengi watu wasubirie Tao, lakini pia tuambie itapatikanaje hiyo Tao, mtu atakayoitaka itakuwaje na release yake itakuwaje?
So sasa hivi namalizia registration ya distribution, lakini itapatikanika platform zote, yani kuanzia YouTube, Spotify, Deezer, yani kila sehemu itakuwa iko available kwa sababu namalizia sasa hivi registration za kwa distributor.
Naam. Madiza si nini Yeah. Okay.
Then baada ya hapo itakuwa iko fresh, na nafikiria kuiachia, nitadondosha tarehe 23 ya mwezi huu kabla sijamaliza chuo yani.
Okay. Yaani kabla tujamaliza chuo ili tukakutana nayo mtaani.
Kabla sijamaliza yani tukakutana nayo papa.
Au sio? Kwa kumaliza kabisa basi niambie unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii ambako huko watu watakuja ili kupata information zako hasa kuhusiana na albamu yako mpya.
Yeah, bana, mimi kwenye mitandao yangu ya kijamii nasomeka kama official Obilove Instagram, lakini Facebook Obilove the Child of the Capital City.
TikTok na sehemu zingine zote Obi Love. So ukisearch Obi Love kila sehemu unanikuta hivyo, yani ni Obi Love, Obi Love. So ni hivyo.
Bwana, tukutane tarehe ngapi?
Tarehe 23 Fui inadondoka mjini.
Bwana, tukutane tarehe 23. Obi Love wanasema tarehe 23 mji utachafuka. Wanasema wenyewe nchi itasimama, maji yatagawanyika, lakini kikubwa ni album mpya kabisa kutoka kwa kijana Obi Love ambaye ni mwanafunzi anaelekea mtaani kutoka Creative Art au sanaa bunifu hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kikubwa ni kwamba huu ni muziki tu na sisi tunafanya, hatujipi mipaka kwa sababu tuna uhakika tunachokifanya. Uzuri ukiwa na uhakika na unachokifanya, mipaka kwako ni mwiko. Mpaka wakati mwingine, sio Kigoma mwisho wa leli. Hapa ni mwisho wa dansi la bongo, lakini ni mwendelezo wa burudani zote ambazo zinapatikana hapa TBC2 ya kijanja zaidi. Binafsi yangu mimi naitwa Golden Golden, journalist Solo Sankara Sura ya TV Sauti ya Radio, mtoto mdogo mwenye bahati zake, mtoto mdogo baba au kaka mdogo.